Hii ni Sanga Media Tanzania na hapa tupo na Abdulaziz Makame aka Bui. Mimi napenda sasa hivi kumuita Ujiseni. Kuna kiumbe pale kinazima Santiago Bernabeu. Kinaitwa Ujiseni kutoka Bournemouth mpaka jijini Madrid pale. Vipi brother?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Naona upo.
Nipo.
Upepo wa daa naona umekukubali.
Eh, bwana. Mimi da nyumbani.
Da mkatai mtu.
Da nyumbani kaka.
Ah, wewe nyumbani kwako sasa hivi kwa Wanyamwezi.
Tabora. Hapana. Da
Wewe mwanzo maisha yako yalikuwa da.
nyumbani.
Lakini sasa hivi kutokana na utafutaji inabidi uungane na Wanyamwezi.
Nimekubaliana na wewe mkuu. Kwetu Unyamwezini.
Ulimola zile ushaanza kuzikalili.
Sijui.
Hujui. Bwana Makame, kesho mnaenda kucheza mchezo wa ligi kuu NBC, mnaenda kucheza na JKT Tanzania. Nyinyi kama wachezaji mmejiandaaje juu ya mchezo huo?
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia afya ambayo sio sijisemee mimi, afya ambayo tuko nayo sisi sote wachezaji, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na afya hii hii, kwa sababu kila mchezaji ambaye tumetrain jana mwisho afya yetu ni njema, na tunamshukuru Mungu tu hivi hivi mpaka kesho tunaamka tu hivi hivi. Mchezo naenda kucheza ni mgumu, lakini naweza kusema kwamba tunaenda kupambana kwa sababu sote ni wanaume, tunaanza kupambania point.
Wakati mnaanza ligi msimu huu kidogo mlianza kwa kuteteleka, lakini alhamdulillah Mungu kajalia, juzi mmecheza na Tanzania Prison mkapata ushindi wenu wa kwanza. Je, ushindi ndo huenda ukawa boost mechi yenu ya kesho kufanya vizuri zaidi?
Mi bwana ni muumini sana wa imani, unajua, kwa sababu mechi zote tulizozicheza pengine Mwenyezi Mungu alikuwa anatutizama tu kwamba tutamshukuru au tutamkufuru, kwa sababu tulikuwa tunapata clear chance tunakosa, lakini tunarudi tena mazoezini, tunaambizana, tunaelekezana, tunakosa tena, tunakosa tena. Mwenyezi Mungu juzi katupa kitu ambacho tumekililia. Kwa hiyo Waislamu tunasema au kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu kuna aya fulani kasema kwamba niombeni nitakupeni. Kwa hiyo tunamuomba sana Mwenyezi Mungu katupa ushindi na tunazidi kumuomba ili ila kila mechi yetu ya mbele atujalie ushindi, na kesho kwa uwezo wake Allah tunaenda kushinda kaka.
Kuna posti mliposti baada ya ushindi dhidi ya Tanzania Prison na mkaandika jela leo kuna birthday. Ile posti uliona
Hapana.
au chungulia katika peji ya TRA?
Sio muumini sana wa mitandao.
Wewe sio muumini sana mitandao. Makame, nataka kidogo unipe tofauti ya ushindani wa ligi ya mwaka jana na ya mwaka huu 25 26 NBC.
Ushindani upo mkubwa kwa sababu hata timu ndogo hivi tunapocheza na timu kubwa tunakuwa tunapambana sana, tofauti na miaka ya nyuma kaka. Unaweza ukasema Yanga anacheza labda tuseme na nani na Tabora, yani unaweka 100% kwamba hapa Yanga anaenda kushinda, lakini sasa hivi ni umeona, lakini kwa miaka hii hapa mitatu hii nyuma mimi ni ngumu sana yani kuitabiria timu kubwa kwamba inaenda kushinda.
Na mwaka jana tuliona aliziacha pointi 5.
Unasema tu mechi ngumu, au unaweza kusema da Yanga atashinda lakini atapata tabu. Na yote haya yanakuja kwa sababu watu sasa hivi vijana wana nguvu, wanajitoa pia wanajifahamu, kwa sababu mambo yote yani vijana tunakuwa tunashindwa kujifahamu sana kaka, lakini sasa hivi vijana wanajielewa sana na wanajua nini wanachokifanya, na ndio maana unaona hata vijana sasa hivi timu nyingi na wazao, timu wachezaji wazao.
Blaza Makame, endapo siku labda unasikia bwana unaenda kucheza na Simba ama unaenda kucheza na Yanga, je, maandalizi yake yanakuwa kidogo makubwa kuliko maandalizi endapo ukasikia labda unaenda kucheza na Prison, JKT ama na timu nyingine hizi Mbeya Kwanza?
Maandalizi yani yangu mimi viongozi,
Yani maandalizi yako wewe kama player au Tizira atatrainiwa Yanga ndio ile atatrainiwa JKT.
mimi kawaida tu kaka, kama yani hapo siwezi kulisema kwa sababu mwalimu ndo anayejua hivyo kwamba wachezaji wangu kuna mechi fulani inakuja ni mtreni mazoezi gani mazoezi gani, lakini kuhusu mimi kama kawaida yangu mkataba wangu saa 5 nishalala nishalala hivyo, yani vyovyote vile, hata nicheze na nani.
Makame, katika tasnia yako ya mpira huu wa soka la kulipwa, hivi kuna siku ushai labda ukaikimbia mechi, yani ukaona hii mechi ya leo tafu leo, ngoja nijivunje, hujawahi?
Ya, kabisa kwenye maisha yangu sijawahi na sitowahi, sitowahi kaka.
Utowahi.
Makame, sasa tukiacha masuala ya nanili ya mpira tunakuja sasa maongezi binafsi mimi na wewe. Hivi Blaza Makame, huwaga unapendelea kitu gani sana ukituliaga nyumbani kwako?
Muziki, napenda kusikiliza muziki.
Muziki unaupenda sana. Ilikuwa ndoto yako ya maisha siku moja uwe msanii au?
Hamna, yani napenda tu kusikiliza muziki, yani Bongo Flava, taarabu ndo sana.
Nyimbo gani ya Bongo Flava ambayo unaikubali ambayo imetoka karibuni hivi?
Mi kaka msanii wangu Diamond, yani nisijifiche, yani nisipepese macho, mi msanii wangu Diamond.
Sasampa nini fresh?
Hiyo nasikiliza lakini sio sana.
Nyimbo gani ya Diamond ambayo ya mwaka huu ambayo imekukosha sana unaikubali?
Nani nani nani?
Unaonekana kibabulavu.
Mm?
Unaonekana kibabulavu.
Hamna, napenda tu. Wewe si kibabu yangu kidogo, naambia kidogo.
Mimi kidogo. Kidogo sana. Sasa Makame, pia una familia,
Eh, nina familia, nina watoto, mke sina, natafuta mke.
umeoa, unatafuta mke.
Mm.
Kwa mfano nikisema nikubless sister wangu utakubali?
Eh, nipe akinipenda fresh.
Nikupe? Lazima akupende.
Wewe unaweza ukambless lakini yeye akasinipenda.
Sasa sister,
Hamna, kuna wanawake wengine unajua hawapendi mastaa. Wanapenda watu normal tu kawaida.
unajua
Na mimi hilo jina uloniita silipendi.
kwa nini?
Ah, sipendi.
Wewe star.
Hamna, sitaki. Mimi sio star.
Ujue Makame kama unabisha kama wewe ni star, toka tu hapo nenda Magomeni pale stendi.
Sawa, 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 hiyo nakubali, lakini mimi hilo jina sitaki.
Utarudi na yani utarudi na kwa nini sasa?
Ah, tunakosa fursa nyingi kwa majina haya.
Kama
Upande fulani tunafaidika, upande fulani tunakosa.
kwa nini unasema hivyo?
Eh, acha.